Yesu Kristo nuru ya uzima, kwamba hilo giza linakimbia mbele ya nuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kuwatoa gerezani wale waliofungwa. Neno la Mungu lina uwezo la kumtoa mtu aliyetekwa. Neno la Mungu lina nguvu ya kumtoa mtu aliyoketishwa kwenye nyumba ya utumwa, nyumba ya gizani. Biblia inasema katika maandiko matakatifu, iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, kumbe njia hiyo ni njia ya mauti. Kumbe njia hiyo ni njia imejaa mauti, imejaa matatizo, kwa sababu macho yako yamepofishwa. Ndugu, macho yako Mungu akiyafunua leo, utabaki unalia na kushangaa na kuomboleza. Nilikuwa niko wapi? Mbona nimechelewa namna hii kumjua huyu Yesu? Leo nimekuletea habari njema za Yesu Kristo, ili macho yako yatiwe nuru, uone njia hiyo unayotembea si sahihi. Umgeukie yeye aliye njia ya uzima. Umgeukie yeye aliye njia ya uzima. Njia ya uzima ni Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema yeye aniaminie mimi amekwisha kutoka mautini naye ameingia uzimani. Nimeleta uzima wa Yesu Kristo. Fungua moyo wako uiamini Injili ili uweze kutolewa kwenye hilo giza. Umekuwa ni mtu wa kukata tamaa, umekuwa ni mtu uliyejaa tabu nyingi, huzuni nyingi, matatizo mengi. Umepofushwa macho yako. Mganga amekuibia pesa muda mwingi, ukadhani anakusaidia, kumbe mganga hawezi kukusaidia lolote, anazidi kukupofusha macho. Mganga amekulia fedha zako, mganga amekulia ng'ombe zako, mganga amekulia mbuzi zako, na bado hata hicho ulichobakisha anataka endelee kukila. Nimekuletea nuru ambayo itakutia macho yako uzima upate kuona.
Amen.
Neno la Mungu ni dawa. Hii dawa ikiingia ndani ya macho yako, macho yako yanafunguka, macho yako yanafunuliwa.
Amen.
Unaona mahali hapa si sahihi, unaona mahali hapa kwa mganga si sahihi. Kuanzia leo nakataa kumtumainia mganga, kuanzia leo namfuata Yesu Kristo, ndiyo tumaini langu la uzima. Haleluya! Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wametekwa, wamefungwa, wameshikiliwa na nguvu.